Hapa leo katika wilaya ya Micheweni ndani ya jimbo la Tumbe katika ukumbi wa Biawena Hall. Tupo hapa kwa ajili ya kupata mafunzo yanayozungumzia Leadership of Thinking Environment. Mafunzo haya yameandaliwa na Jumuiya ya Vijana Taifa. Tunao wakufunzi wetu waliokuja kwa ajili ya kutoa mafunzo haya kwa vijana wetu wa Pemba, na jana tulikuwa katika wilaya ya Chake na Mkoani tumekamilisha mafunzo hayo. Leo tuko hapa ambapo tunao vijana wa wilaya ya Micheweni pamoja na vijana wa wilaya ya Wete. Kwa kweli binafsi nimefurahishwa sana na mafunzo haya. Ni mafunzo ambayo watawafanya vijana wetu baada ya kutoka hapa sasa kujitambua wao ni nani, wanapaswa kufanya nini katika shughuli zao za kiutendaji wa jumuiya na chama kwa ujumla. Ukweli vijana binafsi wamejivunia tosha na wamesema kwamba wamefarijika kupata mafunzo haya na wamefurahi. Matumaini yangu au matumaini yetu kwetu kwa vijana hao waliopata mafunzo haya, sasa wakitoka hapa wataenda kufanya majukumu yao ya kiutendaji kwa umakini na kwa uweledi wa hali ya juu, na naamini sasa jumuiya hii itakuwa ni jumuiya nyingine, na tunaamini mafanikio yatakayopatikana ni makubwa sana.
Mafunzo kiupande wangu yamekwenda vizuri na nimepata faraja kuona mafunzo yale tulioletewa na viongozi wetu wa Juvicuf taifa. Mapendekezo yangu, napendekeza kwamba isiwe leo tu wala isiishie hapa, bali napendekeza haya mafunzo yawe ni endelevu kutoka sie ngazi ya wilaya mpaka kufikia matawini.
Nipo hapa leo kuja kujumuika na vijana wetu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Juve Taifa kwa ajili ya kupokea maelezo, na sasa hivi tayari maelezo kama hayo yameshapata elimu ya kutosha. Kwa kweli ni elimu mzuri ambayo kwamba wawezeshaji wameitoa, hasa ukizingatia mambo 10 ambayo ndio ya kufikiria, na hakuna kitu chochote ambacho kwamba huwezi kufikiria, lakini jambo la kwanza ni kuwa na attention. Attention. Mimi kama mkurugenzi wa habari, kama siko makini, sijui vijana wangu wilaya hii ya Micheweni atapata wapi habari au raia wa wilaya ya Micheweni atapata wapi habari. Lakini kwa umakini wangu, kila kitu ambacho kwamba kinaletwa kutoka ngazi ya taifa au kile ambacho kimekuja kama mlipuko, mimi ndiye mtu wa kwanza ambaye ninatakiwa kuifikisha hiyo habari kwa umakini kabisa. Sasa vijana wetu wa Juve mkoa wa Kusini leo, mkoa wa Kaskazini Pemba, tayari wameshapata elimu ambayo hii elimu iliyotoka kama ataitumia, na nina imani tosha kwamba anaitumia, kwa sababu palifanywa kazi ya vitendo pale. Tumeiona jinsi ambavyo kwamba vijana walikuwa wameshaiva na wametoka hapa wakiwa na shauku tosha ya kwenda kuifanyia kazi.
Ambaye kwa kweli ninashukuru sana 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 mafunzo ambayo wametupatia vijana wa Juvicuf taifa, na tunaahidi kama mwenyekiti wa vijana wilaya ya Micheweni, naahidi kwamba mafunzo haya nitayafanyia kazi kwa sababu kwa kweli nimeongeza uelewa wa kutosha. Naahidi kwamba kama unavyojua kwamba jumuiya yangu ya vijana wilaya ya Micheweni iko tayari kufanya kazi, basi naamini kwamba nitaongeza ile nguvu na ari.
Mwenyezi Mungu ndiye alotujalia kukutana, yapaswa tumshukuru, tumtakie rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya Micheweni, Mheshimiwa Katibu, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ambaye pia ni mlezi wa jumuiya zetu hizi hapa Pemba, Waheshimiwa wawakilishi wetu, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa kamati ya utendaji ya wilaya Micheweni, Waheshimiwa viongozi mbalimbali wa ngazi mbalimbali za vijana, waheshimiwa washiriki wa mafunzo hayo, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa wanajumuiya na washiriki wa mafunzo hayo, mimi pia nitoe shukrani nyingi za dhati kwa wale ambao wamefikiria Tayarisha mafunzo maalum kwa vijana wetu katika mikoa yetu miwili ya Pemba. Na hapo hapo niwashukuru pia waliona wanialike mie ndio niwe mfunguaji wa mafunzo haya. Najua kuna viongozi wengi, lakini ile kunifikiria mimi napata faraja mno. Waheshimiwa, mafunzo ni kitu muhimu, kwa maana ya taaluma ya jambo lolote ni kitu muhimu katika maisha ya mwanadamu. Mafunzo ndiyo jambo ambalo linampa mwenye kujifunza upeo wa kuweza kujua majukumu na shughuli zake kwa jambo ambalo anakusudia kulifanya. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu ambalo limeandaliwa kwenu. Kwa hivyo na nyinyi hamna budi kujua umuhimu wake na kufuatilia mafunzo haya na kuyashika na kuyatekeleza kama vile ambavyo mmekusudia. Kwa hivyo waheshimiwa, nisichukue muda wenu mwingi, mimi nachokoza na kwa kawaida sikufundisheni, lakini hii ndio kawaida. Yale maneno japo machache ya mgeni rasmi ni sehemu ya mafunzo. Yale ambayo nimeyakosea mtayawacha, yale ambayo mwahisi nimeyapatia basi mtayachukua.